Kwa majina naitwa Salma Mikidadi Pemba, ni mhifadhi misitu wa wilaya ya Newala, natokea ofisi za Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, kwa maana ni TFS. Kwa upande wa TFS tunafanya kazi katika mashamba, lakini tunafanya kazi katika misitu asilia. Kwa upande wangu mimi nasimamia misitu asili ambayo inapatikana ndani ya wilaya ya Newala.
Mm.
Na
Sawa, twende moja kwa moja katika swali letu la msingi. Athari zipi za kimazingira zitokanazo na kilimo holela?
Okay, athari za kimazingira zinazotokana na kilimo holela, athari ni nyingi, ila generally tunafahamu kwamba kilimo holela ni kile kilimo ambacho hakitumii utaalamu, yani hakitumii maelekezo ya wataalamu namna ya kufanya kilimo bora. Kwa mfano, labda mtu anaweza akafanya akaamua kukata miti sehemu moja, akahama leo akahamia sehemu nyingine. Kwa unakuta mtu anafanya kilimo cha kuhamahama. Kwa hiyo kilimo cha kuhamahama kwa namna nyingine tunakiita ni kilimo holela kwa sababu kinahusisha uharibifu wa mazingira.
Mm.
Kwa athari moja wapo ni uharibifu wa uoto wa asili, lakini unapata athari mojawapo kubwa ambayo ni tunapelekea nchi inaingia katika mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa maana ya global, kwa maana ya tunaita climate change.
Mm. Climate change.
Kwa hiyo athari mara nyingi athari ni hizo kwamba inapelekea nchi inaingia katika mabadiliko ya tabia nchi. Unakuta sasa hivi tuko Januari, lakini mvua hazieleweki, watu wanashindwa kujua wanaweka mbolea lini, wanatakiwa wapande lini. Kwa hiyo zote ni athari za kimazingira ambazo zinatokana na kilimo cha kuhamahama.
Sawa, ushauri wako ni upi sasa kwa ujumla kwa wanajamii wa kusini?
Ushauri wangu kwa ujumla ni wataalamu sisi tujikite katika kutoa elimu juu ya wananchi namna bora ya kufanya kilimo ili kuepusha au kuondokana na hizi changamoto ambazo tunakutana nazo hivi sasa.
Mm. Mimi nikushukuru sana.
Asante.